Naitwa Simoni Yohana Mabula, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Bujora. Siku hii ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 9 2024 tumewaita mabalozi, tumewaita wajumbe wa kamati za siasa za matawi, viongozi wa jumuiya mbalimbali ikiwemo jumuiya ya Umoja wa Vijana, jumuiya ya wazazi UWT, kwa ngazi zote, ngazi za matawi na ngazi za kata, pamoja na kamati ya siasa ya kata, kwa kazi moja tu ambayo ni muhimu zaidi, ni kazi ya kupongezana kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya kutekeleza agizo la kamati kuu chini ya mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Hassan Suluhu la kuweza kuandikisha wanachama kwa kupitia mfumo wa TEHAMA kwa maana ya kielektroniki. Zoezi hili tulilipokea kwa furaha kama kata ya Bujora na tulilipokea kwa maelekezo ambayo tuliyapata kwenye semina, na kwa bahati nzuri tumefanya vizuri. Hivyo basi tumewaita viongozi hawa kuweza kupongezana. Tumekuwa wa kwanza katika wilaya yetu ya Magu, lakini pia kwa neema ya Mwenyezi Mungu pia tumekuwa wa kwanza kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu zaidi. Lakini pia katika swala hili dhima sasa la uandikishaji wanachama, nataka kuhakikishia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025.
Lakini nia, dhumuni na malengo makubwa ya siku ya leo ni jambo moja tu. Kwanza ni kukupongezeni nyinyi nyote mliohusika kwenye zoezi hili. Zoezi lilikuwa sio dogo. Tumeanzia kwenye zoezi la uandikishaji wa vitambulisho vya mpiga kura, tumeshirikiana kwa namna ya pekee. Lakini leo hii tumemaliza zoezi la uandikishaji wa wanachama. Na niwaambie mlichokifanya Mwenyezi Mungu atawalipa. Tumsifu Yesu Kristo. Atawalipa kwa sababu mmefanya kazi kubwa iliyotukuka. Mkoa wa Mwanza mmeshika nambari moja. Tena sio namba moja ya mchezo mchezo, ni namba moja ambaye anayetufata ajipange hata tukimpa siku tatu ya usajili. CCM oye! Mmefanya kazi kubwa. Naomba niwape takwimu. Nakumbuka wakati tunapata semina ya wilaya tuliambiwa kwamba kila mtu atavuna alicho. Sisi tumesajili watu 4723. Lakini wapo waliokataliwa kwenye mfumo. Wale waliokataliwa nifafanue. Kuna wengine kwetu sisi tumefanya analysis, waliokataliwa wengi mmejirudia kujiandikisha. Ulishaandikishwa 2019, 2020, unasema ya kale ni kadi na dini pandika na kandike hangi. Kwa ukiandika taarifa zako kwenye mfumo zipo. Wanakataa kwamba huyu mtumia mwenye jina hili na namba hii yupo tayari ana namba nyingine hii hapa. Kwa hiyo alishaandikishwa. Kwa hiyo ni watu 294 waliokataliwa. Lakini imefanya kazi kubwa. Niwapongeze, shughuli ya leo ni kupongezana.
Tumetekeleza vema agizo la kamati kuu ya CCM inayoongozwa na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa taifa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumefanya kazi vizuri, tumeshirikiana, lakini pia kwa kweli katika takwimu za wilaya, takwimu za kata, kwenye kata 191 zinazounda mkoa wa Mwanza, wilaya 7 na majimbo 9 ya uchaguzi, tumekuwa wa kwanza.
Na Maiko, hongera.
Natumia fursa hii na kutoa ujumbe kwa viongozi wa vitongoji, viongozi wa matawi, mabalozi wetu, tujipange vizuri kwa ajili ya kushinda na uchaguzi mkuu, uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, na Bujora tena tukainuke vinara wa matokeo makubwa ya kiuongozi kwenye kata yetu.
Naitwa Justini Malangwa Lubotoro, balozi shina namba 11. Kwa hali hii sasa, ushirikiano huu naomba tuendelee nao hata kwenye uchaguzi wa wenye viti wa vitongoji ili tuweze kupata ushindi uliotukuka. Mwenyekiti wetu wa kitongoji akishindwa au wa kijiji, na mimi balozi nimeshindwa. Tuliwahi ugawa kitongoji kimoja, mabalozi hawakutambulia kabisa. Anapofanya shughuli zake hataki, anasema hao ni wa chama. Tusirudie kosa kama hilo. Na viongozi wetu wa chama wa kata tuendelee kushirikiana kwenye uchaguzi unaofuata.
Ili kusudi tufanye vizuri. Tulivyoongoza kwenye usajili, tuongoze na kwenye uchaguzi. Vitongoji vyetu vyote vishinde ili tuweze kupata heshima zaidi.
Majina naitwa Philip Amos Chambitwe, mwenyekiti wa kitongoji cha Ng'wang'alanga, tupo kijiji cha Kisese. Upande wa Mheshimiwa Rais, Rais yuko vizuri sana. Katusaidia vitu vingi sana sisi, hasa tulikuwa na upungufu wa shule. Katuletea pesa milioni 640 kuja kujenga shule ya msingi ambayo inaitwa Chifu Hangaya, iko hapo Bujora. Kwa hiyo ametupunguzia population ya watoto, maana kwa wanakaa chini, lakini alikuja akajenga akaweka kila kitu. Umeona? Kaanzisha msingi, kamaliza maboma, kamaliza finishing zote paka na madawati, vyoo vyote kajenga yeye matundu 16. Kwa mama yuko vizuri, mama anapiga sana, yani yuko sahihi. Kura atapata za kutosha, Ng'wang'alanga si Kisesa atapata kura za kutosha. Lakini pia tunaye diwani wetu pia tunashirikiana naye pia za kutosha. Mbunge wetu Kiswaga yuko vizuri, hana baya, tunagonga mle mle. Tuna mambo mengi sisi.
Kweli wilaya ya Magu hususan kata hii ya Bujora ilikuwa na shida kubwa sana na maji, lakini leo hii japo tanki kubwa ambalo linategemea kuisha wakati wote ule liweze kusupply kata mbili Bujora na Kisese, leo tuna chanzo kidogo cha maji kinachotokea Nyamongolo. Kwa kweli hatuwezi kusema vibaya, maji yanatoka masaa 24. Yanaweza katika siku moja, tofauti na zamani tulikuwa tunakaa mwezi mzima hatujapata maji. Kwa sasa maji tunapata na tunategemea tanki kubwa lile lililoko kule Bujora likikamilika, kwa kweli hatutakuwa na shida yote upande wa maji. Upande wa elimu, mama yuko mbele katika kutusaidia kata yetu ya Bujora. Kata yetu ya Bujora tuna chifu wa Ngaya kule. Hiyo ni jitihada ya mama na ndio maana tuliita chifu wa Ngaya. Bado tuna majengo ya sekondari, shule ya msingi Kanyama, shule ya sekondari Kanyama. Hizo zote ni jitihada za mama.